Si kwamba barakoa inazuia, lakini mwanadamu wangapi wanajua amekosa cha kufanya? Amefika mwisho, afanye nini? Angekushonea hata ngozi mdomoni. Nataka nikwambie, yote haya, hata ugonjwa wa malaria, si kwamba chloroquine ni moja kwa moja ilikuwa inatibu. Haya, kuna watu wamekufa na malaria. Hii ni mwanadamu amekosa pa kutokea. Na usipoelewa mahali pa kutokea, Mungu peke yake ndiye jibu. Mimi nataka niseme tu ukweli, kwani nimekuwa Wakristo? Hamjawa Wakristo kama Chama cha Mapinduzi au Chadema. Umekuwa Mkristo ukijua kwamba Mungu ana uwezo wa kukusaidia shida zako. Hey, hamjanielewa. Wewe sio shabiki wa Simba. Yesu sio Simba wala Yanga. Yesu ni mponyaji, mmaliza shida. Umekuja hapa ukitaka shida yako iishe. Ni kweli? Sasa nikwambie, chanjo si mbaya, ni mwanadamu anatapatapa. Ni sawa na kusema tushone nguo tuvae. Si kwamba hii nguo, ngoja nikwambie, si kama hii nguo itazuia mwasho. Hii nguo haiwezi kuzuia hata baridi. Hata moto hauzuii baridi, ni mwanadamu anatapatapa. Lakini Mungu akiwasha jua kule juu, baridi. Wangapi wananielewa? Fahamu zao zinafunguka. Chanjo mwenye kupenda. Si wote wana imani kama ya Janet. Si wote wana imani kama ya Isaac. Nimetoa makusudi tu ya Isaac na makusudi nayo. Si wote wataamini kwamba wanaweza kupata watoto kama Isaac. Wengine imani zao zinaishia katikati. Kwa hiyo ulikuwa tunazibusti ziko supu. Si wote wana imani ya kufanya biashara Kizombo kwamba watafanikiwa. Wengine wanaogopa maneno. Na kama umeona Tanga ndio patulivu, kapige. Si wote wanaamini kwamba kichwa kitatulia nikisema kichwa nyamaza. Unajua mimi haitegemei nyinyi mwenyewe kwamba niseme wewe umeponywa familia yenu yote. Nikitamka inategemea wewe ukoje ndani. Ndio maana kuna wengine wanakula ugali na kuna wengine wanabaki wananyonya nini? Maziwa. Umekuwa mrefu lakini una maziwa, unanyonya nini? Nataka wote leo muweze kula nyama. Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze